Dr. Ackson Mwansasu. Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliwahi kuwa naibu mwanasheria wa serikali na amekula kiapo hivi leo cha kuongoza bunge akiwa ni naibu msaidizi sasa wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimezungumza naye mwanzoni mara tu baada ya kula kiapo, na kwenye mazungumzo yake alikuwa na haya ambayo tulizungumza.
Nimefurahi, lakini pia natambua kwamba ni majukumu mazito yaliyo mbele yangu.
Kabisa, na matarajio ya Watanzania yamekuwa makubwa. Umeona ulivyoshangiliwa pale ndani ya bunge na kura ulizopata pia ni nyingi sana, na wa imani ya hawa wabunge mbele yako, na unafahamu kabisa kwamba kuna wengine wameonekana kupinga na kulalamika kwa kiasi fulani. Unapokeaje mashinikizo haya mengine?
Mimi nimeyapokea yale maswali kama changamoto, lakini pia yamenipa fursa ya kuweza kueleza umma wa Watanzania, kwa sababu magazeti yameandika mambo mengi, lakini pia mitandao ya kijamii imeandika mambo mengi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni fursa pekee ya mimi kueleza umma wa Tanzania kwamba hapa nimefikaje, hii sehemu nilipo na sasa hivi, na wakati pia naomba kura nimewaeleza kwamba malengo ni yapi. Kwa hiyo mimi nimeyachukua yale maswali kama changamoto kwa sababu yamenipa fursa ya kueleza umma kwamba mambo ambayo yalikuwa yanasemwa si ya kweli.
Bunge limekuwa na mihemko mingi kwa miaka ya sasa na purukushani za hapa na pale mara nyingine. Umejiandaa namna gani kukabiliana na hali hii ili kufanya angalau likawa sehemu ya usalama, amani na matumaini ya Watanzania?
Matumaini ya Watanzania ni kwamba wawakilishi wale waliowatuma bungeni watawakilisha hoja zao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi changamoto zinazojitokeza hapa na pale tutashirikiana na Mheshimiwa Spika katika kuzitatua. Tutasikiliza hoja zile zinazopita kwa wawakilishi wao, tutazifanyia kazi.